Okay guys, how are you? How are you today? I hope you're doing fine. Kwa wote wale ambao walikuwa wanaisikiliza na kuiangalia na kuitazama video ya jana ambayo nilitoa, this is what I meant. Hiki ndicho nilichokuwa namaanisha. Kwa hiyo leo Mange Kimambi ametoa gari yake, ameonyesha gari ni 5 hours ago, ni masaa kama 5 yaliyopita ndio kaposti. Amejinunulia gari mwenyewe. Hii gari sio kwamba amenunuliwa na huyo boyfriend yako, ni hii ameinunua mwenyewe, kwa sababu ukiangalia hata hapa mbele kuna huyo anayemchukua video, sijajua kama ndo boyfriend wake au ni nani, anamwambia hard, hard work pays, kwamba ukifanya kazi kwa nguvu inakulipa. Angalia anachozungumza hapa, nataka niwaonyeshe. Amenunua gari ya ndoto yake. Anasema, "I love you all my 7.3 million followers because today you all got me into my dream car. Let me start by saying shukrani zote kwa Allah. Pili, shukrani kwenu subscribers wangu wa Mange Kimambi app. Bila nyinyi hakuna mimi. Najua kazi yangu ni controversial." Controversial maana yake ni ile kazi ambayo inaleta mgagasiko au inaleta mambo ambayo sio mazuri kwenye jamii. Unajua kama anavyotukanana na watu, anawaexpose watu, sio watu wote wanaopenda. Bila nyinyi hakuna mimi. Najua kazi yangu ni very controversial. Ndio kazi ya ndoto zangu, na through hii kazi ndoto zangu zinakamilika. Guys, don't let anybody tell you your dreams are stupid. Stupid. Your dreams are valid. Kaa kwenye ndoto zako. Wakati naanzisha Mange Kimambi app, kuna walioniona na mjinga, mshenzi, Tesla, etc. Ila mimi wala sikujali, maana nilishaiona fursa kuwa hakuna kitu wa Tanzania wanapenda zaidi ya umbea. Nikatafuta njia ya kufanya umbea. Umbea ni a big way na sio kuposti matangazo ya nguvu za kiume, and it blew up. Guys, ukiona fursa usitake ushauri wa mtu, we piga hapo hapo. Ushauri mwingine kwa wanaotaka kufollow career ya udaku, be patient. Usiingie kwa mawazo ya kumake money immediately. Build your name, build your brand. Okay, your brand, your followers, and then baadaye ndo unalipuka na kitu kikubwa. It took me over 10 years. Kwa hiyo hapa inabidi niweke msisitizo hapa alivyosema, it took me over 10 years. Umeona? Ya kubuild my brand kwenye sekta ya kukosoa serikali, siasa, umbea na chokochoko kabla sijaanzisha Mange Kimambi app. By the time naanzisha Mange Kimambi app, kila mtu alikuwa anajua kazi yangu haina mashaka na watu wakimbia kwenye app fast. Faster. And the rest is history. Kwa hiyo hii ni 2023 Mercedes G-Wagon G50 550, zero mileage. Hakuna mkopo, kazi ya mikono yangu alhamdulillah. Kwa wale ambao watu hawajui, Mange Kimambi kwa mwezi anaingiza kama bilioni 1 hivi au bilioni 2. Kuna kipindi kwenye top ile alikuwa na watu kwenye app watu 2.2 million. Umeona? Kwa 2.2 million maana yake ukizidisha kwa 1000 ni maana yake ni bilioni 2 na milioni 200 ukiachana na hizo cost zingine nini. Kwa hiyo ana make a big huge buck. Yaani yeye ndo anaongoza kwa saizi kwa kupiga mkunja mrefu kwa mwezi kwa digital. Sidhani kama hata Millard Ayo anaweza kumkuta. Yaani hawezi, kwa sababu Millard Ayo kipindi kile alikuwa anaongoza, lakini Millard Ayo hawezi kumfikia. Nani zake zilidrop hivi karibuni kwa sababu ya yale mambo serikali ilitoa zile payment gateway. Katika watu wote ambao tunafanya vitu mtandaoni, hamna kitu kibaya kama ile payment gateway. Zile ndo zinakuwaga nani. Kwa hiyo zile ukishindwa kutumia malipo ya mtandaoni, maana yake Tigo Pesa, M-Pesa, yani hapo umeshauriwa. Okay, hapa tunaendelea. Kwa hiyo kwa wale watu wote ambao wanataka wanaoingia kwenye mtandaoni, wale ambao wapo kwenye Fiverr, wale ambao wapo kwenye Upwork, wale ambao wapo kwenye Shopify, wale ambao kwenye blogging, wale ambao wanatengeneza website, wale ambao wanafanya e-commerce, watu ambao wanafanya dropshipping, hizo vitu zote tutakuja kuziongelea, tutakuja kujifunza hivyo vitu vyote, tutakuja kujifunza hapa hapa kwa Mr. Kileleni. All of them mimi nimezifanya almost karibia zote, sikuwa nazijua vizuri. Tutakuja kuelezana, tutakuja kujua sehemu gani ambayo unaweza ukaipiga ikakupigia profit, sehemu gani ambayo sio mzuri kwako, each and everything. Imefanya yeye for more than 10 years guys. Angalieni hiki kitu. I don't know this, but hii ndo muwe mnaangalia. Mimi nakumbuka kuna kipindi nilishai kumtumia message nikamwambia, kwa nini una nani unafanya hivyo afu au monetize, yani kwa nini usifanye hiki kitu ambacho unafanya kikakuingizia hela? It was muda mrefu kidogo, kama mwaka miwili iliyopita au mitatu hivi kabla hajaanzisha hii app yake. Mbona unafanya hivi vitu vyote? Mbona utengenezi hela? You don't make money. Kuna watu wana make money kwenye hivi vitu. In short, yeye alikuwa kwenye blogging muda mrefu. I don't talk about that. Tutakuja kuelezea kuhusiana kwenye kozi ya blogging na hivyo vitu vingine. Lakini kikubwa ni nini guys? Kuwa na uvumilivu. Iko kitu unachokifanya jipe almost 6 months. Kama unaona hakitolipa kabisa, basi unaweza ukachange ukaenda sehemu nyingine, lakini Kwa right strategy na vile vitu vingine ambavyo ni sahihi, unao uwezo wa kuexplode, unao uwezo wa kufanya hiki kitu kikawa kikubwa. This is it guys. Yani msichukulie poa hivi vitu hata kidogo. Yani don't, yani usidharau. Maokoto mtandaoni yapo, lakini yanachukua muda mrefu, yanachukua uvumilivu, yanachukua consistency, uvumilivu na kila kitu. Kwa hiyo kama yeye ameweza kufanya hivi akanunua gari yake mwenyewe, au tunaweza tukasema unaweza ukaangalia labda price ya Range Rover, Mercedes Benz, Mercedes G-Wagon price yake. Hebu tuangalie price yake ni kiasi gani. Mercedes Benz G-Wagon 2020 2023 G55 2023, tuangalie bei yake, price. Tuangalie bei yake ni shilingi ngapi? Okay, Edmund, umeona ni dola 100,000. Hii hapa suggest retail price of about dola 139,000. Hebu how much is G-Wagon 2023? Hii imeandikwa ki sijui ni lugha gani hii, nani paundi gani, sijui hela ya kinini hao wanawekea price. Ni hiyo ni dola 139,900. Kwa hiyo tunakuja kwenye calculator, dola 139,000, kuna dola 139,900 na 900. Zidisha mara 2,000 kama 500 au 600, tuchukue 2,600 kibongo bongo, 2,600. Kwa hiyo hii gari inauzwa milioni 363. Kwa hiyo short, alikuwa na uwezo wa kununua muda mrefu tu, sijajua kuna vitu gani alikuwa anavifanya, lakini anaweza kuweza kununua. Kuna hii nyingine dola 179,000, dola 179,000, kwa milioni 300 mpaka milioni ngapi? 179, 1, 2, 3 mara 2,600. Kwa hiyo ni inacheza kati ya milioni 300 na milioni 400. Alikuwa na uwezo kununua muda mrefu, labda alikuwa anafanya vitu vingine ambavyo alikuwa anavifanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo guys, hiki ndio kitu ambacho nilikuwa naelewesha kwamba this is not easy. It's not wanaita ni sprint. Kuna sprint and marathon. This is marathon, lakini inalipa, it's inalipa. Yeye alitumia strategy nyingine, lakini kuna wengine wanatumia strategy nyingine. Kwa hiyo at the end of the day you have to be, yani unatakiwa uwe na uvumilivu, lakini hivi vitu vinalipa. Ukiona consistency sehemu gani utakayoweza, hiyo ni wewe mwenyewe. Have a nice day.